Jambo na karibu katika himizo la leo, Samweli wa kwanza sura ya 17. Ni hadithi ambayo ni ya kawaida, mmesoma tangia Sunday school, na kuna kitu ambacho nataka kushiriki leo, jinsi ya kushinda Goliathi wako ama jinsi ya kushinda jitu lako. Mara nyingi kila mmoja wetu tunakabiliana na majitu, kitu ambacho ni zaidi ya uwezo wako, na unapofikiria unashikwa na wasiwasi, unapoangalia unaogopa. Kama kwa sasa ulimwengu umejawa na hofu ya coronavirus na imekuwa ni kama jitu katika mataifa ya ulimwengu, lakini nataka nikuoneshe siri ambaye Daudi alikuwa nayo kushinda jitu lake. Na mara nyingi umeuliza watu siri ya Daudi ilikuwa nini, na wanasema ilikuwa ile kombeo na mawe tu ambaye ndiyo ilikuwa ya ushindi wake. Lakini nataka nikusaidie, ilikuwa zaidi ya kombeo na jiwe, kwa maana wakati ukisoma mstari wa 26 na mstari wa 36 inasema Mfilisti asiyetahiriwa, kwa sababu alianza kutazama wakati kila mtu alikuwa anatazama hali ya kawaida, the physical approach, wanaona jitu, yeye alikuwa anaona asiyetahiri, mtu ambaye ni Mfilisti ambaye hajapashwa tohara. Kunajua kupashwa tohara inazungumzia watu wa agano. Kwa hivyo alijua sisi ndio watu wa agano na huyu Mfilisti sio mtu wa agano. Kwa hivyo akaikuwa na mtazamo wa kiroho, si mtazamo asilia. Mara nyingi tunashindwa vita maana tunakuwa na mtazamo wa asilia, tunaona jitu, tunaona kushindwa, tunasahau mtazamo wa kiroho. Hapo ndio ushindi wa Daudi ulianzia. Alikuwa na mtazamo wa kiroho ya kwamba huyu si mtu wa agano na huyu ni Mfilisti na hajapashwa tohara, kwa hivyo hawezi akatushinda. Na hivyo nataka ujue pale nje una ushindi, maana wewe ni wa agano, umeingia maagano na Kristo Yesu na una uwezo dhidi ya kila jitu ambayo unaweza ona na kuifikiria na kuiogopa. Wewe hauna sababu ya kuogopa, wewe ni wa agano. Shalom, ubarikiwe sana.